Bodi ya Nyama ni taasisi ya serikali iliyopo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambaye ina majukumu mengi, lakini majukumu yake tunaweza kuyaweka katika makundi matatu. Kwanza kabisa kuna kundi la kwanza ambalo ni kwa maana ya jukumu la kwanza ni kuratibu wadau wote walio katika mnyororo wa thamani wa nyama, kwa maana ya kwamba kuwatambua na kuwasajili. Kundi jipya la wadau wanaopaswa kusajiliwa ambaye ni nyama choma. Nyama choma wanapaswa kuratibiwa pia, kwa maana kwamba tunapaswa kuwatambua, kujua wanafanya biashara zao wapi, lakini pia kuwasajili kwa maana kwamba kumetokea uvumi kwamba kuna nyama ambazo zinaingia katika biashara, nyama choma wanachoma nyama ambazo hazieleweki zinatoka wapi. Sasa Bodi ya Nyama tumeamua kwa mwaka wa fedha kuweka nguvu kubwa kuwasajili nyama choma, kuhakikisha kwamba nyama inayozalishwa kule kwenye majiko yake basi inakuwa na ubora na usalama, kwa sababu tunafahamu kwamba wataalamu hawafiki kule kwa ajili ya kukagua ile nyama. Ikishafika kwa nyama choma ikaingia jikoni, sio rahisi kujua kwamba hii nyama ni salama au ina matatizo yoyote ya kiafya. Kwa hiyo lengo la kumsajili ni kutambua ile nyama anaitoa wapi, lakini pia kuhakikisha kwamba ile nyama ni salama. Na ndiyo maana ya kuwasajili kundi hili kubwa ambalo lipo na kwa sasa tumeelekea huko. Sio kwamba ni kundi jipya kwamba halikuwepo, lilikuwepo, lakini nguvu kubwa na msukumo wa kuwasajili haukuwepo, bali umeanza mwaka huu kwa ukanda huu wa kaskazini na tunaendelea na jukumu hilo. Wachomaji wa nyama wote wanapaswa kusajiliwa, na hii ni kwa mujibu wa sheria ya tasnia ya nyama namba 10 ya mwaka 2006 na kanuni yake ya usajili ya mwaka 2011 pamoja na maboresho yake ya 2019, 20 na 21. Sasa kuna wadau au wafanyabiashara ambao wanaweza wakakiuka na kukwepa kufanya usajili huu kwa sababu mbalimbali, lakini jambo hili la mujibu wa sheria, na wale ambao watakiuka taratibu ambazo zitatolewa, kwa maana taratibu hizi za usajili, maanake wenyewe watakuwa wamefanya kosa, na sisi kama Bodi ya Nyama tunaosimamia sheria hii namba 10 ya mwaka 2006 tuna mamlaka ya kuwajibisha. Na kwa maana kwamba ukifanya biashara, sheria inaonyesha wazi kwamba kufanya biashara katika mnyororo wa thamani wa nyama bila kusajiliwa umefanya kosa, na kosa hilo unaweza ukapigwa faini, ukafungwa au vyote kwa pamoja. Faini zetu zinaanzia 100,000 mpaka milioni, lakini pia kifungo cha mwaka moja au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo tunawasisitiza na tunafahamu kwamba wafanyabiashara wa katika mnyororo wa thamani wa nyama ni wasikivu, na tunaamini watakuwa na mwitikio wa kusajili biashara zao za nyama choma, na lengo hasa nimeshalieleza, kuhakikisha kwamba tunatambua wanatoa nyama wapi na tunatambua kwamba hizo nyama zimefuata utaratibu wote wa usalama wa hiyo nyama na ubora, ili mlaji anapopata nyama ile aweze kupata nyama bora na salama. Na zoezi hili litaanza rasmi mwezi wa 8, na tunawasisitiza wale wamiliki wa nyama choma. Tunafahamu kwamba muda mwingi tunapopita katika nyama choma hatuwakuti wamiliki, lakini wale ambao wanawaachia majiko basi wawape maelezo na maelekezo ya kutosha, kwa sababu usajili ni rahisi tu. Usajili unahitaji mdau awe na namba ya NIDA, namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa maana ya TIN number, lakini pia pawepo na picha ya passport